Msikilizaji wa 103.3, jina langu ni Senior Elisaria Pallangyo. Nikushukuru sana kwa vile ambavyo umechagua redio hii iwe ni redio ambayo ni sehemu ya maisha yako. Leo ni siku ya Jumamosi ambayo kwa neema ya Kristo Mungu ametupa neema. Siku ya kesho ni siku ya Jumapili ambayo tutakuwa na ibada kubwa sana pale Kimara Temboni, na mtumishi wa Mungu mwalimu mwonaji Kuhani Musa Richard Mwacha. Mwezi huu huwa ni mwezi wa baraka sana. Yalikuwepo masomo ambayo sisi tunayaita konki. Ni masomo ambayo ni masomo adimu. Alianza habari ya malaika na ameendelea kufukuza malaika waovu juu ya maisha ya watu. Na siku ya kesho ndio tunaenda kuhitimisha hivyo mwezi, kwa maana ya mwezi, right?
Ndio.
Na ibada ambayo itakuwepo ni kwa sababu ya ukombozi wa ardhi pamoja na nini na nyayo.
Na Nyayo.
Na sasa siku ya leo nitazungumza mambo machache sana ambayo yanahusiana na ibada ya siku ya kesho, lakini hapa studio nina wageni ambao tumekuja nao. Kipindi chetu ni kipindi ambacho kinaitwa Kesi Yangu. Kesi Yangu. Na leo nina wageni, nina ndugu yetu Abubakari Fambo. Abubakari Fambo ni mtu ambaye ninafanya naye kazi kwa karibu sana. Kwa maana sio kwamba tumeanza kufanya naye kazi leo tu, kwa miaka mingi sana. Ni mtu ambaye Mungu amempa wito wa kuwasaidia watu ambao wana matatizo, yaani wamepoteza ramani, wakiwa wana shida ya madawa kulevya, wakiwa ni wale mabinti ambao shetani aliwaingiza kwenye mitego miovu ya kujiuza. Sasa Abubakari amekuwa ni mshauri, ni kansela kwa ajili ya kuwashauri watu watoke hapo. Karibu sana ndugu Abubakari Fambo.
Asante sana senior.
Na pia nitakuwa na binti yetu hapa tena studio ambaye atakuwa ni mgeni namba 2 au mgeni husika, ambaye binti huyu anaitwa Amina Rashidi. Amina Rashidi, karibu sana studio za Classic.
Asante sana.
Amina Rashidi yeye ndiye atakuwa tunaangalia mgogoro wake, tutafafanua mgogoro wake katika ngazi tatu. Ngazi ya kwanza tutaangalia ngazi ya kiroho ya Bi Amina Rashidi, tutaichambua hapa, lakini pia tutaangalia ngazi nyingine ya kawaida katika maisha ya kawaida, hasa hii ramani alipoteza kwa njia gani, kwa sababu ni binti ambaye amekubali kushauriwa na kutoka kwenye wimbi la kuuza mwili. Ni kati ya wale mabinti ambao walikuwa wanauza miili, lakini Mungu amempa neema kuondoka katika biashara ya kuuza mwili. Lakini tuwakumbushe tu wasikilizaji ya kwamba nguvu kubwa ambayo tunaipata ni kutoka Kimara Temboni. Na tunaposema kesi yangu, maana yake hizi kesi tunazipeleka madhabahuni, na kama tunazipeleka madhabahuni, basi atakayezishughulikia tunazipeleka kwenye faili la mtumishi wa Mungu mwalimu mwonaji kuhani Musa Richard Mwacha. Basi vile Yesu atakavyomwelekeza atatoa maelekezo na atashughulikia mambo haya. Madhabahu itashughulikia jambo hili. Abubakari Fambo, ukubwa wa tatizo ukoje? Ukubwa wa tatizo la kujiuza, ukubwa wa tatizo la madawa kulevya mitaani likoje?
Jitihada za makusudi zinahitajika kwa kweli. Jitihada zinahitajika, na mimi nilifikiri kwamba kuna kipindi Wakati ule nafikiri ulikuwa unanikuta niko katika hospitali zile upande wa waelimishaji rika. Nilikuwa nasimamia samia vijana, lakini kwa sasa hivi nilienda kuchunguza chunguza ile hali ikoje. Manake haya mambo makundi rika yale ndio inakuanzia vitu vyote hivi. Upande wa madawa ya kulevya, lakini upande wa kujiuza makundi yale. Nimeona kumelegea kidogo. Kwa hiyo kuna haja nako kule, yani kutupiwe macho. Kwamba wale vijana ambao walikuwa katika wale vijana wa youth ambao walikuwa katika zile hospitali, sasa hivi sioni kwamba ile peer educator wale wa kipindi kile cha nyuma ndio wa sasa. Kwa sababu wale wa kipindi cha nyuma walikuwa wanatenga muda, wakifika pale wanakaa wanafanya kazi za pale hospitali, lakini wanaenda mitaani kwa ajili ya kuelimisha vijana wenzao. Kwa hiyo ilikuwa inafanyika hivyo, lakini kwa sasa hivi nimeenda kuchunguza, nimeona lile jambo kidogo yani limerudi nyuma kiutendaji. Sasa kuna haja wale nao wafanye, kwa sababu wale huwa wanakinga. Wanakinga. Akimkuta kijana huwa anajitambua, yani wanamtengeneza kijana awe anajitambua kwamba yeye ni nani, ametoka wapi, anaelekea wapi, yeye atafikaje huko bila kukumbana na vikwazo. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Hii ni tatizo. Ni jamii imekosa nini? Yaani jamii ipate nini ili tatizo hili liondoke?
Mimi nafikiri tatizo hili kuna vitu vingi. Kwa mfano, mara nyingi hapa huwa wanasema kwamba kwanza watu wanatakiwa wapate tiba za aina nyingi. Kuna tiba ya kimwili, lakini kuna tiba ya kiroho. Kwa hiyo hivi ni vitu muhimu sana wakati tunakwenda kutoa elimu hizi, lakini wapo watu ambao wana uwezo wa kupeleka ujumbe kiroho alafu kumfanya mtu aweze kukaa sehemu ambayo, kwa mfano kama hivi tunavyosema kwamba mimi nimeenda kutoa elimu kwa Amina, amenielewa, lakini haitoshi kwamba anatakiwa, kwa mfano kama akienda Ngomeni, akifika pale atakachopewa pale ni tiba ya kiroho. Hiyo ndio itamfanya adumu nayo. Akidumu nayo hiyo, maana yake kurudi tena kule inakuwa ni ngumu, sio rahisi.
Sio rahisi. Sio rahisi.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo lazima vifanyike.
Lakini vijana wote kwa pamoja wameomba kula kuonana na kuhani. Kwa hiyo hilo nafikiri kwa sababu ni jambo ambalo limeletwa mezani, basi na mimi nitalipeleka kwa wakati ule ambao Kristo ameniamulia. Ni kushukuru sana Ibrahim Paul pamoja na mambo mengine ambayo yanaendelea. Lakini tulikuwa na cameraman bwana Kamonalelo. Sasa hivi vipindi vyetu tumeviaddress viende live, maana yake tutakuwa redioni, lakini pia tutakuwa na vipindi live hapa redioni, maana yake vingine vinaenda kwenye YouTube. Nikushukuru sana Kamonalelo. Asante sana.